Endelea.
Na kamati ya maadili, mmoja wa viongozi wa kamati ya maadili ya chama hiki ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo tunataka kusema kama kuna rushwa inatembea, basi ina maana kuna viongozi wetu wamezembea kufanya kazi zao za kimaadili.
Kuna hoja moja ipo inazungumza, hata nilikuwa ni mwenyekiti, hata nimuulize hata mwenyekiti. Linapozungumzwa jambo zuri la Chadema, anatajwa mwenyekiti. Ila kama kuna jambo lote liliharibikiwa ndani ya Chadema, wanaonekana Tundu Lissu naye alihusika kwenye maamuzi. Hii kauli unaitazamaje wewe kama kiongozi?
Nafikiri ni uelewa wa watu. Mwenyekiti Mbowe yuko kwa niaba ya kamati kuu ya chama. Sasa kama kuna kitu kinaharibika, basi kamati kuu imeharibu. Kwa hiyo huwezi ukambebesha mmoja. Tunaibebesha kamati yote kwa sababu ni maamuzi ya kamati. Mwenyekiti hawezi akatoka nyumbani kwake akaleta maamuzi ya chama. Kwa hiyo wote wanahusika kwa pamoja. Kama kuna udhaifu, ni kamati yote imehusika.
Nikumbushe jina mzee wangu.
Kwa majina anaitwa ndugu Felix Mkusa, mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Mbeya mjini.
Minyukano imekuwa mikali. Pengine unafikiri nini sababu ya minyukano kuwa mikali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tukianza na jina lako?
Mimi naitwa Pesi Mapunda, mimi ni katibu wa jimbo la Mbeya mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mitukano imekuwa mikali mpaka inavutia nchi, sio tu ndani ya nchi ila mpaka mipaka nje ya mipaka yetu. Hapo inaonyesha ni kwa jinsi gani taasisi yetu ilivyokuwa kubwa, lakini pia inaonyesha ni kwa jinsi gani demokrasia ilivyoweza kushamili katika chama chetu, kwa sababu sanjari na uchaguzi huu wa chama chetu, chama kingine pia na chenyewe pia kina uchaguzi wake, kina uchaguzi wa kumchagua, sijui kumteua, vyovyote utakavyotumia makamu mwenyekiti wao. Lakini usikii kwamba leo hii wanataka kuvuta attention ya watu, wameweka TV Kabwe pale ili watu na wenyewe pia wajue kwamba kuna kitu kinaendelea. Yaani wameona kwamba wapata jana hatujalala usiku kucha, wanapita kwenye manyumba huko wanautangazia watu kwamba tukakae kwenye TV Kabwe tuangalie eti kwenye sinema kwamba eti wanachagua makamu mwenyekiti wao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba msuguano mkali kwamba jinsi gani Chadema ilivyo kubwa. Na kwa muktadha huu mimi nazungumza kwamba ndio chama kikubwa zaidi cha kisiasa ndani ya Tanzania kwa sasa hivi.
Inatoa taswira gani sasa kuelekea uchaguzi mkuu mwezi 2025 Oktoba?
Ile inatoa taswira ya kuonesha ukubwa wa Chadema. Kwa hiyo ni chama ambacho hatakiwi kibeza, lakini katika kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, yaani mwaka huu uchaguzi mkuu, tuna ile slogan, tuna ile sio slogan, ile maazimio ya kamati kuu kwamba kama no reform no election. Kwa hiyo wasichukulie poa, kwa maana kwamba kama hakutafanyika mabadiliko ya msingi katika katiba na kuunda tume huru ya uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi. Kwa hiyo nguvu yetu hii ambayo inaonekana, wajue kwamba kabisa kwamba nguvu bado tunayo na ipo kubwa zaidi ya kufurumia kuliko wao.
Nikumbushe jina.
Naitwa Pesi Mapunda, katibu wa jimbo la Mbeya mjini Chadema.
Asante.